Wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumidin, amma ba'd. Tukiendelea na risala yetu hii adhima, Khudh aqidataka min alkitabi wa sunnati sahiha, chukua aqida yako ewe Muislam kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa sahih. Swali la 11, halillahu ma'ana, je, Allah subhanahu wa ta'ala yupo na sisi? Sisi tunathibitisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu saba, lakini swali inakuja, je, Allah subhanahu wa ta'ala yuko na sisi? Aljawab, qala almuallif, anasema muallif, Allahu ma'ana bisam'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi. Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na sisi ni katika kusikia kwake, usikivu wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ru'yatihi, na kuona kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilmihi, na ilmi yake. Hii ndiyo aqida sahihi ya Muislamu. Tunaitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo na sisi katika kuona kwake, bimaana anaona kila kitu, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Badiu samawati wal ardhi, yeye ndio mwanzilishi wa mbingu na ardhi, yeye ndio ameumba vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaona kila kitu na anasikia kila kitu na ilmu yake iko kila mahali. Hii ndio aqida iliyokuwa sahihi ya Muislamu. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu, qala la takhafa, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika usiogope au musiogope. Anakusudiwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam na Harun. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia Nabii Musa na Harun alayhi salatu wasalam, innani, hakika ya mimi Allah subhanahu wa ta'ala, maakuma, niko pamoja na nyinyi, asma'u wa ara, yani niko pamoja na ninyi, ninasikia mimi Allah subhanahu wa ta'ala na ninaona kile Firaun laanatullahi anakifanya. Mimi Allah subhanahu wa ta'ala niko pamoja na nyinyi, msiogope, niko pamoja na ninyi, ninasikia na vile vile ninaona kile ambacho mnafanyiwa na nani? Na huyu Firaun laanatullahi alayhi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum tad'una sami'an, hakika nyinyi mnamuomba yule msikivu Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana anasikia, qariban, yuko karibu na nyinyi, wa huwa ma'akuma, na yeye anaona kila kitu. Hai biilmihi, yani hii ni kwa ajili ya ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisema wakati inazungumziwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, tunapaswa kuwa tunafasiri zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoelezea yeye Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yake ndani ya Qur'ani, na vile vile akaielezea nafsi ya Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya ahadith zilizokuwa sahihi. Vile vile imekuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, anasema yeye wakati mmoja walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa kila wakivuka bonde moja wanaleta tahlil, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wakipanda bonde lingine wanaleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Ikawa wao wananyanyua ile sauti zao. Rasul sallallahu alaihi wasallam akawageukia akawaambia, enyi watu, jihurumieni nafsi zenu, hakika nyinyi mnamuomba yule ambaye hamumuombi yule ambaye hayupo au hasikii. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na nyinyi kwa ilmu yake, anasikia na anaona, mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo rudisheni zile Sauti zenu chini. So hii ni dalili tosha ya kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi kwa ilmu yake. Anasikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaona Allah Subhanahu wa Ta'ala kile kitu ambacho tunachokifanya, kila kitu ambacho sisi tunachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona, na kila kitu ambacho tunachokisema sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile anasikia, kutokamana na aqida sahihi ya Muislamu. Kwa hivyo hapa pia inaonesha ya kwamba licha ya kuwa tunaitakidi ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi katika ilmu yake kwa kuona kwake na kusikia kwake, inakuja pia vile vile ile Muislamu hapaswi kuzungumza mambo ambayo hafai, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia kila kitu. Ikiwa uko peke yako, wewe muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona. Ikiwa wewe haumuoni, tulisoma huko nyuma katika hadithi, ikiwa wewe umuoni, basi fahamu ya kwamba yeye anakuona. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi na wewe Muislamu ya kwamba mtu anapaswa kuchunga maneno yake, mtu anapaswa kuangalia zile vitu ambazo yeye, zile vitu ambazo anaangalia anapaswa kuchunga, kwa sababu hakika ya macho na masikio na mikono na miguu, hizi zote zitakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Licha ya kuwa tunazungumzia zile sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na hayo tunapaswa kuchunga macho yetu, ni kitu gani ambacho tunaona, masikio yetu ni kitu gani ambacho tunasikia, mdomo yetu ni kitu gani ambacho tunazungumza, miguu yetu ni wapi ambapo miguu yetu tunapeleka, mikono yetu ni mambo gani ambayo sisi tunashika kupitia hizi mikono zetu. Insha Allahu Taala tutakomea hapa. Wiki inayokuja tutakuja kuchukua swali lingine. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.